Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Timu ya Yanga imeweka rekodi ya aina yake pengine tangu kuanzishwa kwa ligi kuu bara kuanzishwa hapa nchini kwa kuja na aina ya jezi tofauti tena, ikicheza dhidi ya Azam uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo Yanga ilikuja ikiwa na jezi nyingine mpya, jezi ambayo imekuwa ni ya 9 sasa kwa timu hiyo kutoka mitaa ya Twiga Jangwani kwa msimu huo. Katika mchezo huo iliyoshinda goli 1-0, Yanga ilikuja na jezi aina mpya zenye rangi ya njano na michirizi ya kijani na kuwa surprise wanachama na mashabiki wake uwanjani. Hivi karibuni kaimu katibu mkuu wa timu hiyo Omar Kaya aliwahi kunukuliwa akisema kuwa wanabadilisha jezi kwa sababu wanaamua kama uongozi na hakuna atakayeweza kuwachangia cha kufanya. Mabadiliko hayo ya jezi yamekuwa ikiwakera baadhi ya mashabiki kutokana na kubadilishwa mara kwa mara na kushindwa kujulikana ni jezi ipi rasmi inayotumika ikiwemo ya nyumbani na ugenini. Aidha, wapo pia ambao wamekuwa wakipongeza wakieleza kuvutiwa na jezi hizo ambazo Yanga imekuwa ikibadilisha kila wakati. Lakini pia klabu hiyo hiyo ya Yanga imepata pigo kubwa kwelikweli mara baada ya kuumia kwa Gadiel Michael kwenye mchezo wao dhidi ya Azam, ambapo Gadiel Michael aliweza kupelekwa hospitalini, na hii hapa ni video ambayo tuliweza kuipata kutoka kwa uongozi wa Yanga ikionyesha namna ilivyo huko hospitalini. Lakini kwa upande wake kwenye mtanange huo kati ya Yanga na Azam, ambapo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi goli 1-0 kwa mkwaju uliowekwa kimiani na winga Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Baada ya kuwachapa wao kabikati hao, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema alishajipanga kuifunga Azam kitambo kwelikweli, hivyo ile ilikuwa ni moja wapo ya matokeo ambayo alikuwa anatarajia. Lakini kwa upande wake kocha wa Azam
Kwa ya kwanza mpia sio kulalamika au kusema, mpia ni strategy. Nafaa kuwa na strategy ile wanaita option tactique. Nadhani mnaangalia timu yangu namna inacheza leo, isipokuwa Simba, Azam tunacheza hivi, mema timu ingine yote hatucheze hivi, hatucheze hivi hata kidogo. Matimu yote ingine tunashambulia, tunaacha ma espace mingi, tunacheza vile. Ni sababu gani tunacheza hivi? Tunacheza hivi, naliambia wachezaji wangu, Azam timu kubwa, wiko na wachezaji wa akili, ni timu yenye mkatumia kitu kidogo tu tunamfunga Azam. Tunamfunga sababu gani? Najua timu ya Azam quality yao, wachezaji wa mbele, wa nyuma. Na leo nawaambia tena mara nyingine, ningekuwa na bawing wale unaita wing, bawing wale wa pembeni wale, sawa wale wa Azam wa mbio vile, Azam angepigwa ine, angepigwa ine. Angalia counter attack, kila mara tunafunga vizuri, tukatoka Makambo anakuwa kule anapoteza mpira, fulani iko mbali, ile ya kutoka watu tatu ine ya mbio hakuna, hakuna. Unaona strategy yetu ilikuwa ni nini? Azam tunamwachia mpira, possession atakuwa nayo. Na Azam kwa yeye kutupata nafasi ya kuingiza goli inafaa watoe akili mingi. Kocha anasema wanapata fasi mingi, hawapate fasi mingi. Azam anapata fasi ya kwanza ile ya kipindi ya kwanza, Shirwa. Njoo basi, kuko fasi nyingine alipata? Hakuna. Kipindi ya pili huyu anamnana goalkeeper ile.
Nafasi nyingine walipata wapi? Hakuna. Hakuna. Si Rafael, si anapata pale mara mbili pale. Eh? Control ye moya. Wanakia wanamtoa mpia, Ngasa anampatia, afaa apige, wanamtoa mpia. Makambu hawapate fasi mingi. Mais biko na possession. Mkaangalia leo Azam possession walikuwa karibu 60 au 70. Unasikia? Nalijua quality ya wachezaji wangu, najua quality ya Azam. Kama mimi nawachia mpia, mimi natia mtego. Na ule mtego ingekuwa sema wanakamilisha vizuri na wachezaji wa ile kutumia ile mtego, hatungekuwa na tatizo yote. Neno ya tatu, naliambia wachezaji wangu Azam tuna point 10 nao difference. Leo tukampiga Azam, tunamwacha na point 10 na hii na tatu, na inabakia machi hii 5. Il faut tupoteze mechi 4 na wao wawine mechi yote. Kitu yenyewe haiwezi fanyika sababu tokea ligi ilianza hatuyafungwa hata mara moja. Leo na mechi ya ufuata tufungwe. Tukafungwa leo, mechi inayofuata tunawina. Unasikia? Nikamwambia wachezaji wangu leo nadhani kama ni siku yenye mnacheza na roho, determination. Nyinyi wote mnapasha funga. Mimi ajibu mwenyewe mnaona Samuel afungake, ajibu anapoteza mpira, anarudia. Naliwaambia tuka attack watu watano, kama hatuna mpira watu 9. Wanaifanya vizuri. Nadhani kama hii kushinda haina bahati. Kushinda leo Azam alikuwa na mpira, amekuwa na mpira sio kuwa possibility ya kuingiza goli. Maswali yenu sasa. Tokea tulianza ligi kupe na nina machi hii 5, mechi 5 yenye walitutoea ubingwa, walitutoea nani? Ushindi. Mechi 5 walitutoea ushindi kabisa. Unasikia magoli walitukatalia, mapenalti karibu 3 ile walitukatalia, tunaingiza goli wanakatala hivi na unaona mechi 5. Ubingwa mimi nawala pia kama ingekuwa mpira sasa vile Ulaya, ubingwa kama leo hii tuishohesabia. Unasikia? Sasa hapa ai ça ne dépend pas de nous, haiko tena kwa uwezo wetu kwa kupata ubingwa, sio uwezo wetu, sio uwezo wetu. Mkaangalia mambo ilipita kule ya KMC, ile mambo ya KMC ilipitikana kule. Eske mtasema coach inafanya strategy gani utafaa ubingwa? Sio mie. Sio mie. Sheria ikakuwa tu asema ni nzuri, inaendelea. Kwa mimi nafurahi TFF. Naona pale wanamfungia ule nani, ule alipiga ile mechi. Wanamfungia mamechi, hawezi tumika tena. Mimi nafurahi ile kama TFF anakamilisha hayo sana, kufuatia ile mambo sana. Ile jibu ile uswali unaniuliza ningekwambia hapa najua tu Simba anabakia na mechi karibu 10 na ngapi sijue. Ningesema kungekuwa sema sheria itakuwa hivi pale ningekujibia. Unasikia? Ila hapa siwezi jibu sababu haiko tena kwa uwezo wetu, kwa uwezo wetu. Unasikia?
Swali lingine kwa kocha.
Jafar aliingia, alikuwa na problem ya placement, sijui wanaita placement ya kujipanga. Alikuwa na problem wakati anaingia, alipotea. Na kipindi ya pili nadhani kama aliamka vizuri, akaanza kuonani second elfu nane mule mu sitting room, na alimwambia Jafari, wewe unaingia, neno ya kwanza sio kwenda mbele unaangalia huku, neno ya kwanza ni kukaba. Problem alikuwa nayo kipindi ya kwanza, tukafika metre 30, metre 30. Naambiaga wachezaji tunacheza metre 40, 50, mnacheza zone. Okay? Zone ninasema nikisema mpie huko huko, si wote huko. Tukaishafika metre 30, hakuna tena zone, ni moja kwa moja. Okay? Na ile Jafari kipindi ya kwanza alikuwa na ile problem. Alikuwa anaangalia mpira kule alors que nyuma yake kuko mtu iko yeye moya karibu ya ile nani box iko yeye moya. Ile ndio aliprove. Mais kipindi ya pili alikamilisha vizuri na Jafari hakupata kucheza, hakukuwa kucheza leo. Mwinyi ndio alipaswa kuya. Wakati tunamaliza mazoezi jana, nani na napana hii nani listing ya wale 20 wanaingia kempo, Jafari hakuwa juzi juzi. Mejana asubuhi nikalamuka nikasema no, kwa win sikutwala Kaseke, sina tena win mwingine bench, sina mtu wa kumkombea Gadiel akaumia. Jana namwambia manager, pigia Jafari simu akui. Juu Jafari anaweza akacheza win, akaweza kucheza nani. Gisi sitwai Mwinyi, Gadiel akaumia, Jafari anacheza. Angalia, Mungu alinitumia message. Nikamtoa Jafari anacheza, gari anaumia.
Maswali mengine, karibu.
Mwalimu Sami, niambie mchezaji bwana, wakakukonga waanguke wakie ulale chini. Eh bwana. Ile ilikuwa tu wanakonga na walikuwa na wakonga kweli, sababu Azam walikuwa na walitia oui physique. Azam physique mzuri, wachezaji wiko na nani, walikuwa na wakonga kabisa, ilikuwa sema wanaanguka ovyo ovyo au bure bure.
Swali la mwisho. Utamfuata unaongea naye.
Ya. Cheza kwa kukaba, wakati nacheza na midfield mbili, ningetia midfield moja nyuma yao. Ile ningekuwa sasa mimi nakuya kukaba. Mimi nacheza na midfield mbili, nacheza namba 10 Ajibu. Donc sicheze ya system ya kukaba. Wakati naingiza Makapu pale nacheza sasa kwa kukaba. Okay? Wakati namtoa Ajibu, naona kama nalitafuta mtoa Rafael. Nikaona kama Rafael kufatana na mechi alicheza mechi mingi, Ajibu aliingia tu mechi tunatoka kucheza hapa. Simu alikuwa ananipigia simu kila siku, Ajibu aonekana, alifanya karibu mechi tatu hii nacheze. Donc nikaona kama physique Ajibu itakuwa nani nguvu kuendelea kukaba. Nikasema basi nimtoe yeye Rafael, gisa ana mazoezi mingi na mamechi mingi, yeye abaki. Na ile kweli wakati natoa Ajibu, mkichwa yangu inakuwa sasa nifunge tu nikabe. Juu nani alikuwa anashambulia, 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 anashambulia. Donc ilikuwa kweli wakati Saidi anaingia ni kukaba tu.
Mwalimu, asante.
Na nyie asante bwana. Coach.
Amesema Yanga waliziba mbele, hivyo wao walizidiwa kweli na klabu hiyo ya Yanga.
Ila Yanga wamepata nafasi moja kwenye dakika ya mwanzo wameitumia, na sisi tumepata nafasi nyingi hatukuzitumia. Kwa hiyo wakujilaumu ni sisi wenyewe. Lakini timu yangu nasema imecheza vizuri. Watu walioshuhudia kwenye mchezo huu wameona.
Maswali kwa kocha?
Unaweza ukacheza vizuri ukashindwa kupata matokeo. Unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo. Ndio mpira ulivyo. Umakini wa wachezaji wa mbele.
Maswali mengine? Karibu.
Sema ingekuwa hivyo wasingekuwa nafasi ya tatu walionayo. Kwenye football unapocheza na timu kama Simba na Yanga zinakuwa na mambo mengi ambayo ukiwa unaangalia kwa nje tu hivi unaweza kuona ni timu nyepesi. Lakini ukiangalia kimchezo kama ulivyouona kuna mambo mengi ambayo wachezaji wanatakiwa na ukomavu. Si swala la mwalimu tu kuwafundisha na kufanya matendo kama yanayotakiwa. Kwa hiyo nafasi kama zile kwa mchezaji mkomavu nilikuwa sisi tunashinda sio chini ya goli 3 kwenye mchezo huu. Lakini siwezi kusema lolote kwa sababu ndio mchezo wa mpira ulivyo.
Swali lingine, karibu.
Ukomavu katika mpira sio umri. Sijakuelewa unataka nini?
Hebu nenda kwenye pointi moja kwa moja. Wakati unajipanga, karibu.
Za mechi kubwa kama hizi kuna mambo mengi nimekuambia. Wachezaji kama unavyojua sisi hatujawa na muda mrefu na ile timu. Kadiri tunavyocheza mechi ndivyo tunavyoona makosa ya wachezaji. Lakini nasema timu yangu imecheza vizuri, nafasi walizozipata hawakuzitumia. Na hiyo katika mpira inatokea.
Swali lingine la mwisho kwa kocha, yule uko tayari eh?
Kwanza si kweli kama unavyosema. Unajua labda wewe si mtaalamu wa mpira. Yanga walikuwa naziba pale katikati, unaona? Hata ukipiga shuti huwezi kufunga unless kama huna akili. Kwa wanapoziba lazima ucheze nje ili watoke upate nafasi ya kupenyeza mipira. Sasa sio walikuwa wanachelewesha, ni walikuwa wanatafuta nafasi ya kupenetrate. Yanga waliziba sehemu ile. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona wakati mwingine ngoma anarudi nyuma ili waje tupate nafasi ya kupita.
Swali la mwisho kwa mtu ambaye hajauliza swali.
Unaona nyuma pale tunamchezesha kijana wa under 20. Yanga ni timu kubwa. Ukimchezesha kijana wa under 20 lazima alindwe. Kama sivyo unaweza kusababisha matatizo mengi. Angekuwa amecheza Gray tusingefanya hivyo, na wala Kingu si ajabu asingecheza mechi ya leo.
Asante mwalimu. Tuna maswali mengine kwa mwalimu. Maswali angekuwa mafupi kidogo ili mwalimu kidogo tuendane na muda. Tunaanza kupokea maswali kwa mwalimu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.